Leo insha Allah taala tutaanza na maneno ya Allama Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Na leo nimekuja na kitabu chake kabisa As-Sahiha mjallad wa 4, Silsilatul Ahadith As-Sahiha mjallad wa 4 ukurasa wa 142, alipoitaja hadithi ile ya yule mwanamke aliyeweka nadhiri ya kumpigia dufu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema al-Imam al-Albani akhrajahu Ahmad raqam kadha والترمذي وابن حبان مختصرة من طريق الحسين بن واقد حدثني عبد الله بن بريدة عن أبيه أن أمة سوداء أتت رسول الله، na mwanamke mjakazi alimjia Rasul sallallahu alaihi wasallam, waraja min ba'd maghazihi, na bwana mtume alirudi katika baadhi ya vita, moja katika vita. Faqalat inni kuntu nadhartu, mimi niliweka nadhiri, raddaka Allahu salihan an adriba indaka biduf, eka nadhiri ikiwa Allah atakurudisha salama wewe kutoka vitani, mimi nikupigie dufu, nipige indak, mbele yako dufu. Qala, mtume akasema, in kunti fa'alti faf'ali wa in kunti lam taf'ali fala taf'ali. Kwa maana ikiwa kweli wewe umefanya hivi, yani umeweka nadhiri, basi fanya, tekeleza nadhiri. Kama hukuweka nadhiri usifanye. Fadarabat fadakhala Abu Bakar, mpaka mwisho wa kisa hichi, mpaka alipoingia Umar, huyu mwanamke lile dufu akaliweka nyuma yake kadha. Qultu, sasa hapa tutachukua maneno ya Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika hadithi hii ambao Mziwanda ameitaja kwamba miongoni mwa mambo kuonyesha dufu ilikuwa ni mila za Kiarabu, tumelitoka vitani akapigiwa. Naam, hadithi ndio hii sasa. Allama Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi ana maneno anayasema, waqad yushkilu hadha alhadith, waqad yushkilu hadha alhadith ala ba'd an-nas. Hii hadithi yaweza kuwatia mushkil, ikawatatiza baadhi ya watu. Kivipi? Lianna ad-darba bid-duffi ma'siyatun fi ghairi an-nikahi wal-'eid, kwa sababu kupiga dufu ni maasiya, ni dhambi hata kwa mwanamke, kwa isiyokuwa nini, nikahi na Eid, anasema Allama Al-Albani. Wal ma'siyatu la yajuzu nadhruha wala alwafa'u biha, na maasiya haijuzu kuweka nadhiri kufanya maasiya, pia haijuzu kutekeleza kama ushaeka nadhiri ya kufanya maasiya, haifai. Umeelewa? Sasa ikiwa ndiyo hivyo, je, vipi huyu mwanamke aliyeweka nadhiri ya maasi? Kwa baadhi ya watu yaweza ikawatia mushkil. Walladhi yabdu li, Allama Al-Albani anasema na kile au lile ambalo la dhihiri kwangu mimi, fi dhalika, katika hilo, anna nadharaha, kwamba nadhiri ya huyu mwanamke, lama kana farha, ilipokuwa ni furaha, minha, kutoka kwake, biqudumihi, kuja kwake bwana mtume na kurudi kwake, salihan saliman muntasira, kurudi bwana mtume salama salmini, tena mwenye kupata ushindi, ukhtufira laha, basi yani likasamehewa hilo, kama vile kapojezewa, kutake easy yani, sawa sawa, likasamehewa hilo kwa sababu nadhiri yake ilikuwa ni ya furaha kwa kurudi bwana mtume sallam kutoka wapi? Kutoka vitani. Asababu alladhi nadharatuhu liidhari farhiha, Ambao ndio sababu hiyo ya huyo mwanamke, sababu ilompelekea, sababu alladhi, sababu ilompelekea nadharatuhu, ya yeye kuweka nadhiri, liidhhari farhiha, na kudhihirisha furaha yake. Anasema khususiyatun lahu, basi sababu hiyo na jambo hilo ni hasa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, duna nasi, pasi na watu wengine, jamia wote. Fala yukhadhu minhu jawazu ad-duff fil afrah kulliha, kwa haitachukuliwa kutoka kwenye hadithi hii kujuzu dufu katika furaha zote, li'annahu, kwa sababu laisa hunaka man yufrahu bihi kalfarhi bihi sallallahu alayhi wasallam, sababu hakuna ambaye atafurahiwa kama alivyofurahiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana utaona wanawazuoni almuhaqiqun wanaeleza kwamba dufu uhalali wake ni kwenye nini? Kwenye minasaba mingapi? Miwili tu, an-nikahu wa madha wal-eid. Hii nadhiri ilikuwa ni hasa kwa mwanamke, Bwana Mtume na mwana akamwambia, in kunti, ikiwa wewe, in kunti, ikiwa wewe, fa'alti faf'ali, kama uliyeka kweli nadhiri fanya. Wa in kunti lam taf'ali fala taf'ali, na ikiwa kama hukuweka nadhiri usifanye. Tunaona hii ilikuwa ni hasa, aliruhusu Bwana Mtume kwa huyu mwanamke. Sasa leo wewe uende vita gani urudi mtu akuwekee nadhiri, ukirudi fulani nitakupigia dufaa. Kwa anasema hii ni khususia, ni jambo special kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna atakayefurahiwa kama kufurahiwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini walimunafati dhalika liumumi aladilla almuharrima lilmaazif wadufuf wa ghairiha, na kwa sababu pia kuna munafa, kuna kuendana kinyume, kama tukasema kila furaha tu, kuna kuendana kinyume na dalili za ujumla zilizokuja kuharamisha maazif wadufuf wa ghairiha na alatu lahwi nyingine, illa mastuthniya, isipokuwa anasema Allama Al-Albani, isipokuwa kile kilichovuliwa kama dhakarna anifa, ambao ni dufu kwa wanawake katika minasaba ya nikahi na nini na minasaba ya Eid. Haya ilikuwa ni maneno mazuri tuyalete, kwa sababu mtu anaweza akajifunga na tukio la huyu mwanamke aliweka nadhiri ya kupiga dufu mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili ni tukio hasa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo minasaba mitatu ambayo ilidhihiri dufu kupigwa, na waliopiga wote walikuwa wanawake. Huyu ni ama mjakazi mtumwa, utaona wale wengine ilikuwa ni jariyatani, basi utaona ni aljawari au juwairiyat, vitoto vya kike, saghirat vilikuwa wakati mwingine vikipiga, vikiruhusiwa katika minasaba kama hiyo, au an-nisa ilivyokuja katika hadithi ya Aisha katika mambo ya kumchukua binti na kumpeleka kwa mume, kuna ruksa hiyo. Basi baada ya hapo leo kuna nukta ya kumalizia, kuna nukta ya kumalizia muhimu kabisa, nayo masufi asufia wamefanya jambo hili la kupiga dufu na kupuliza nai au nzumari zile na kuimba na arraksu, kucheza, wakarukaruka, wakakata mabega. Wamelifanya jambo hili, achilia mbali kuwa ni haramu kwa ijmaa kabisa ya ahli alilm, kikusanyika hususan ad-dufuf wa shababat wal ghina ni haramu bil ijma'. Anasema al-Hafidh Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala, Naqala ghayru wahid min al-a'immat ijma' al-ulama'i ala tahrim ijtima'i ad-dufuf wash-shabbabat. Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wamenukuu au amenukuu asiyokuwa mmoja katika aima ijmaa' al-ulama, makubaliano ya wanawazuoni, ala tahrim ijtima'i ad-dufufi washababat, juu ya uharamu panapokusanyika dufu na nai. Ibn Kathir anasema imenukuliwa nini? Ijmaa. Allahu almusta'an. Ni makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu. Jamani, tusikize, tuwe wasikivu. Haya ni makubaliano ya wanawachuoni wa Kiislamu. Makubaliana juu ya nini? Juu ya uharamu wa dufu. Dufu ni haramu pamoja na nai. Kusanyika dufu na nai, shababati, ni haramu biijma'. Wa minan nasi man haka fi dhalika khilafan shadhan, anasema Ibn Kathir, na kuna watu wamenukuu kinyume ya hivyo, khilafan shadhan, yani khilafu ambao ni shadh, imetoka katika misingi. Wa amma infiradu kulli wahid bin ad-duf, ama ikiwa dufu mbali, wal yuraa. Al yuraa wanasema ni sauti ya alqasab, yani alqasaba. Alqasaba ni kitu ambacho kama vile mbomba una tundu. Kwa zamani ilikuwa wanachukua kama vile mwanzi ule au miti fulani ina tundu unapuliza, ndo ashababa. Leo si ime advance inafanywa kwa nini? Nachukua kama bomba za plastiki zile kama vile za umeme zile, mfano nyembamba, ndo nayo wanatengeneza. Zamani ilikuwa ni miti ambayo ina tundu, alqasaba, yani ina uwazi. Anasema ikiwa labda dufu tu peke yake na alqasaba peke yake, kuna walionukuu kwamba fihi nizau fi madhhab al-Imam Shafi, kuna nizaa katika madhhab al-Imam Shafi, na mnajua Ibn Kathir ni ash-Shafi'i. Walladhi alayhi a'immatu at-tariqati al-iraqiyya at-tahrim. Ile anasema sasa hao waliosema kwamba dufu ikiwa peke yake, wako waliona hapana kidogo, na zile shababati nai ikiwa peke yake, wako walioenda kwamba hawakusema haramu moja kwa moja. Sasa anasema Ibn Kathiri, walladhi alayhi a'immatu at-tariqati al-iraqiyya at-tahrim, na katika wale mashafi hao, njia au upande wa maimamu wa kishafi katika nchi ya Iraq, wanaona ni haramu dufu peke yake haramu, na nai mtu akipuliza peke yake pia haramu. Wahum, na wao anasema hawa ndio aq'adu bima'rifati almadhhab min alkhurasaniyin. Na anasema na hawa kwa maana hawa al-iraqiyya, tariqatu al-iraqiyya, hawa ndio kwa maana wajuzi zaidi, wenye maarifa zaidi ya madhhabu ya kishafi kuliko wale tariqa ya upande wa Khurasan. Wayataayadu ma qaluhu, na hilo lapata nguvu, linapata nguvu au msimamo huu unapata nguvu, huu msimamo waliosema wao, bil hadithi almutaqaddim, kwa hadithi iliyotangulia, yani haditha la yakunanna min ummati. Maneno nani ya Ibn Kathir. Kwa hiyo yawezekana kabisa akatokea mtu lakini kuna baadhi wanaotoona kishafi sadufu likuwa pekee kadha. La, Ibn Kathir ni ash-Shafi'i, anasema hiyo khilafu iliyopo sio dufu pamoja na nai, dufu na nai na una nzumari wanapuliza kwenye ile samaa ile na siku ya samai, ikumbuka Bwana Musa, ile vikusanyika ni haramu kwa ijmaa, anasema Ibn Kathir. Sasa jambo la haramu alafu ukiitakidi halali inakuwaje?
Ndio maana yule mwanachuoni akasema atakayeitakidi kinyume cha hapo asikiliza huku anaona ni halali, huyo ni kafir. Kwa hawa watu wapo katika hatari kubwa, msione maskhara tu mkakaa tu hawa mawahabi. Huyu Ibn Kathiri ni wahabi, huyu Ibn Kathiri ni Ash-Shafi'i ni wahabi naye huyu anaeleza ijmaa zaidi ya mwanachuoni au aima, zaidi ya maimamu, kwa maana si mmoja tu, maimamu wengi wamenukuu ijmaa kwamba dufu na ashababati nai zile vikusanyika ni haramu kwa makubaliano ya wanachuoni. Imenukuliwa khilafu shadhi, anasema na wale waliosema kinyume cha hapo ni khilafu ni shadhi, haina nguvu, haikubaliki, ghairu mu'tabar. Ama dufu peke yake au ikiwa na zile nai peke yake, anasema kuna nizaa katika baadhi ya wanaozuoni wa Kishafi, lakini lile kundi la Kiiraki limekwenda kwamba ni haramu, na wao ndio wajuzi zaidi wa madhhabu ya nini ya Kishafi kuliko watu wale maulama wa Khurasan. Alafu akasema sasa wale wa al-Iraqi, wale taifatul Iraqiyya, kauli yao ndiyo yenye nguvu. Kwa nini? Sababu imeendana na dalili, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna ايش الحرى والحريرة وماذا والمعازف والخمر. Kwa hiyo wale at-taifatu al-iraqiyya wale ndio kauli yao sahihi, na hawa hawana nguvu, sababu wale wamekuwa na dalili, hawa hawana dalili. Kwa bado tunarudi, utaona kama vile ni khilafu al-lafdhi, bado utaona kauli ya sawa, dufu peke yake pia haramu na ashababa peke yake haramu, hata katika madhhabu hiyo ya Kishafi. Lakini vikukusanyika pamoja hakuna khilafu kwamba jambo hilo ni haramu. Akasema wala yustathna min dhalika illa, na hakuna kinachovuliwa, wala yustathna min dhalika illa darbu ad-duffi liljawari as-saghirati fi mithli al-a'yad. Na hakuna Ibn Kathir na kinachovuliwa isipokuwa ni kupiga dufu kwa wale watoto wa kike wadogo, fi mithli al-a'yadi wa 'inda qudumi al-ghaib al-mu'azzam wa fi al-'urs, kama dallat ala dhalika al-ahadith, kama zilivyojulisha katika hilo hadithi. Ibn Kathiri ametaja harusi, ametaja Idi na kuja mgeni, sababu bwana mtume alitoka safari, naye amekwenda kwenye kauli hiyo, kwa vile mtume alitoka safari, kwa pia kama kuna mgeni muadham. Lakini tumeona kauli hii pia inda almuhaqqiqin ni kauli haina nguvu. Ala kulli, hawa mabwana watajificha wapi? Kwani wao kile wanachokifanya ni harusi, ni harusini bale. Kwa leo kuna maulidi, tandika azimio kwa Mziwanda, ile ni harusi, na wanapiga madufu na nai za fulizwa na watu waimba, ile ni harusi. Au kwenye nikaha, ile ni ndoa. Lakini je, wao ni wanawake? Pia swali jingine sasa laja, sababu tumeona uhalali ni kwa wanawake kwenye harusi au minasaba ya nini ya Idi, na hao wanaongeza kwa sababu ile hadithi ya yule mwanamke aliyoweka nadhiri kwa kuja bwana mtume. Kwa sababu mtume hayupo, anaona kama kuna mtu ambaye ni muadham anapokuja kutoka labda sehemu fulani ya mbali. Lakini hili tumesema halina nguvu. Hii ala tahqiqi ilikuwa ni hasa kwa nani? Kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wao hawana pa kujificha. Kwanza sio wanawake wao, wale wengine ni wanaume. Wewe Mziwanda kuhusu nini dufu? Na wewe ni mwanaume, na dufu ni jambo la wanawake. Lakini hao wanawake wameruhusiwa kwa minasaba maalum. Kwa nyinyi hammo kabisa, mnaofanya ni haramu kabisa, na mtarajie madhambi. Sidhani mnapata thawabu, hampati thawabu, hadi thawabu. Anasema kama huwa muqarraru fi mawadhi', kama ambavyo ni muqarrar katika mawadhi'. Utaona haya yamo katika mulhaq kitabi al-kalam ala mas'alati as-sama' li Ibn al-Qayyim, ukurasa wa 473. Haya maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir, maneno haya nimetaka kuyanukuu Kama sehemu ya kuingia. Ikiwa dufu na shababati vikikusanyika, jambo hili ni haramu bil ijma' kwa makubaliano, au alatu musiqa ni haramu. Hii khilafu tumeona ni khilafu haina nguvu. Kwa ujumla tunarudi kwamba alatu al-lahwi wal-malahi wat-tarabi wal-musiqa al-haditha ni haramu bil ijma', na kilichovuliwa ni dufu tu, tena kwa wanawake na kwenye minasaba maalum, kama ambavyo ndio kauli tuliohitimishia. Sasa cha ajabu ni kwamba hawa masufi wamejalia jambo hili la wao kupiga dufu, jambo hili la wao kupuliza nai, wakaita ni samaa, wengine wakasema ni dawa. Wameona ni katika jambo la kujikurubisha kwayo kwa Allah. Allama Al-Albani katika Taharimu Alati Tarab ukurasa wa 168 ana maneno yafuatayo: wa minal ulama'i alladhina balaghu fil inkari ala ghina'i as-sufiyyati, na katika wanaochuoni waliofika kikomo kabisa, kwa maana wamekemea kwa kiwango cha hali ya juu juu ya hizi nyimbo za masufi kukaa wakaimba wakapiga madufu na nai, anasema ni Al-Qadhi Abu Tayyib At-Tabari, ambaye huyu chini anasema huwa min kibari fuqaha ash-Shafi'iyya, ni katika kibari fuqaha ash-Shafi'iyya, na amekufa mwaka 450 Hijiria akiwa na miaka 102. Amesemaje Abu Tayyib Al-Qadhi Abu Tayyib? Wa hadhihi at-ta'ifa, na hili kundi, kundi gani hilo? Masufi. Mziwanda ni sufi, amesema wazi yeye sufi, na masufi wenzie wote, kina Walidi, kina kadha, wote hawa masufi wa tariqa, kina Al-Hadi, wanatofautiana tu. Yeye Mziwanda ni Al-Qadiri kama Al-Hadi Naqshbandi, sijui Walidi naye ni nani, yani wao wenyewe pia tofautiana, masufi hawa. Sasa hili kundi anasema hili, wa hadhihi at-taifa, Abu Tayyib Al-Qadhi anasema At-Tabari, wa hadhihi at-taifatu mukhalifatun li jama'ati al-muslimin, ili kundi la kisufi limekhalifu jamaa ya Waislamu. Limadha? Li'annahum ja'alu al-ghinaa dinan wa ta'a. Hawa bwana wamejalia ghinaa, kuimba nyimbo wamejalia ni dini na ni taa. Sawa sawa. ورأت إعلانه في المساجد والجوامع وسائر البقاع الشريفة والمشاهد الكريمة. Na wakaona, yani wakaona yafaa kutangaza hizo nyimbo zao, makasida yao, fil masajid, misikitini, wal jawami', na misikiti inoswali swala za Ijumaa, yani misikiti mikubwa ile, wasairi albiqa'i sharifa, kama eneo mengine yenye heshima matukufu, wal mashahidi alkarima, na maeneo tukufu. Abu Tayyib Al-Qadhi anaeleza maelezo haya, na huyu ni Mshafi'i kama tulivyosema, sababu hawa tumesema sisi, wallahi nyie kadiri mtakavyosoma mkisikiliza mtawaelewa hawa watu. Hawa watu hamna kitu, hawa watu si mashafi'i kiukweli, fata tu katika furuu baadhi ya mambo, lakini a'immatu Shafi'ia ndiyo hawa wanawashangaa masufi kujalia ghinani dinan wa taa. Kutokea hapo ameulizwa al-Imam At-Tartushi au At-Turtushi Abu Bakar, ameulizwa, ambaye huyu ni Sheikh Al-Maliki, Sheikh huyu wa Kimaliki, amekufa mwaka 520, mwaka 520, hajazaliwa kina Ibn Taymiyyah. Hawa Ibn Taymiyyah hajazaliwa, babake pia inawezekana hajazaliwa Ibn Taymiyyah. Anasema At-Turtushi, anasemaje alipoulizwa, aliulizwa suila hayo ya juu al-Imam al-Albani hayo maneno Yeye ameegemeza kwa maana amenukuu katika kitabu Mas'alatu Samaa Ibn al-Qayyim, ambao anasema hiyo ni talkhisu inayotoka katika kitabu Risalatu Tabari ukurasa wa 332. Lakini maneno haya wewe ukitaka kuyarejea kwa haraka, rejea kitabu Taharimu Alati Tarab cha al-Imam al-Albani, chuoni huyu ni muasir, ukurasa wa 168 anataja maneno mbalimbali. Katika hayo anataja maneno al-Imam At-Turtushi, suila an qaumi, ameulizwa kuhusiana watu, fi makanin, watu hao wamekaa sehemu fulani, yaqrauna shay'an min al-Qur'ani, wanasoma kitu katika Qur'ani, thumma yanshudu lahum munshidun shay'an min ash-shi'r, kisha atokea mwimbaji asoma sehemu ya mashairi, fayarqusuna, wanacheza, wayatrabuna, wanafanya tarbu, wanastarehe pale, wananyonga, wayadribuna bidufi washababa, na wanapiga dufu na shababa na kupuliza nai. Hal alhuduru ma'ahum halalun au la? Anaulizwa kuhudhuria pamoja na hao ni halali au la? Tumesema nani huyo? Al-Imam At-Turtushi. Tumesema amekufa mwaka gani? 520 Hijiria amekufa. Anaulizwa mambo haya. Wahabi huyo. Sasa wewe kama mjinga sema Wahabi huyo. Alafu Wahabi anasibishwa kwa nani? Muhammad bin Abdul Wahhabi kazaliwa mwaka gani? 1115. Sasa weje aliotangulia anasibishwa kwa aliochelewa? Akili au utakuwa wewe una kichwa au una dafu? Kwa dafu hilo. Tena dafu lenyewe koroma, atakunywa alifai. Ni maji yake kuyanywa pia hayafai. Anasemaje alipoulizwa? Aulizwa hivi watu wamekaa sehemu alafu wakasoma Qur'ani, kama vile huu mtindo wa maulidi wanaofanya hafla zao, aanza kusoma Qur'ani, alafu kuna nyimbo za imba, wameongeza wana na milango ya maulidi, ile milango ya kwenye vitabu vya sira wao wameijalia ni sehemu na mtu anasoma ile, alafu wengine wamswalia Bwana Mtume sasa. Anasema anaimba mmoja wapo sehemu katika mashairi, iwe ya Kiarabu iwe ya Kiswahili, kama maulidi si bidaye, kasema yafaa, fungueni maqata. Ibn Taymiyyah kasema sio kama haya ni haramu, mbona makosa nidhamu, kando kando mwasimama mwasikiliza utamu, mashairi tu na mmoja anaimba basi. Alafu yarukusuna, wanafanyaje? Wanacheza. Wacheza hawachezi hao jamaa? Wacheza. Sasa Mziwanda anachokataza, mbona mwakatika viuno? Mnafika mbali mwakatika na viuno. Kucheza huko kote. Sasa wataka wachezeje? Michezo ya dufu na shababati na kuimba asili yake ni mambo ya kike kike. Ni mambo ya kihanithi kama tulivyonukuu maneno ya nani? Ibn Taymiyyah. Sio ni tabu kusema hivyo bwana. Ndio maneno wanazuoni. Sasa wanawake wakicheza inakuwa sio wanajikatakata tuna viuno. Kwa nyinyi asili yake mmechukua mambo ya kike. Wanaume wale Wahabasha walicheza michezo ya nini? Ya kivita na mikuki. Unakataza asikatike viuno. Unataka wachezaje wewe? Alafu watakuwa wamefundishwa na nani kwa kucheza? Wafundisha sasa. Simsharuhusu nyewe watu wacheze wanaume. Anaulizwa At-Turtushi, watu hawa wakawa wanacheza. Wayadhribuna bid-dufi washababa, hal al-huduru ma'ahum halalun au la? Faajaba rahimahullah, madhhabu as-sufiyya, huu mwendo huu madhhabu as-sufiyya, madhhabu ya kisufi, hadha batala, ni uzembe. Batala asili yake ni mtu kukaa na kazi, uzembe uzembe tu, wavivu wavivu. Tazama masufa kwa mtu anaweza kuwa shehe kazi yake atakale tu laini laini tu, kudanganya watu, niletee nazi ilodondoka na hivi kadha, basi mayai visa mangapi, uongo uongo. Asili madhahabu yao ni batala, kukaa na kula kula ovyo, leo hitima pale, leo halili pale, leo pale pana 40, basi kuzunguka tu.
Wa dalala, na ni upotevu. Wa mal islamu illa kitabullahi wa sunnatu rasuli. Anasema At-Turtushi haukuwa Uislamu sio ni kitabu cha Allah na sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ar-raqsu, ama kucheza cheza, watawajud, na mambo ya midadi midadi, mtu akaruka akapata midadi, fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri, ni watu wa Samiri kule, kisa cha Musa arejea huko ndio walioanzisha hapo. Lamma ittakhadha lahum ijla, pale Samiri alikuwatengenezea wale watu ndama, lahu khuwar, ndama huyo ikawa anatoa sauti. Faatau yarqusuna hawlahu, wakaja wakawa wanazunguka wanacheza wanazunguka pembezoni mwa yule ndama. Wayatawajaduna, na ikawa pia wanapata midadi. Wa huwa ai arraqs, huko kucheza, dinul kufari, ni dini ya makafiri. Wa ubadul ijl, na watu wenye kuabudu ndama. Hebu sikiliza maneno magumu ya wanaochuoni hawa, sio maneno yetu haya. Yani watu waliona haya ni mambo mabaya, leo yamekuwa ni mambo ya kawaida mpaka yanaletwa misikitini katika nyumba za Allah tabaraka wa taala. Hii mwataka kutumia lugha gani nyepesi ya kuambia hawa mabwana? Anasema wa inma kana majlisu nabi wa ashabihi kaannama ala ruusihim at-tayr, vikazi majlis za bwana mtume, vikao vya bwana mtume na masahaba zake ilikuwa kama vile juu ya vichwa vya masahaba kuna ndege, minal waqar, ule unyenyekevu na utulivu. Fayambaghi lisultan, angalia al-Imam at-Turtushi anasema yatakikana kwa mtawala. Kwa kama wakati wa leo tumwambie mama mheshimiwa, wanuwabu, fayambaghi lisultani wanuwabihi, yatakikana kwa watawala na manaibu wanomsaidia mtawala, an yamna'uhum min alhuduri fi almasajidi wa ghairiha, awazuie hawa kuhudhuria misikitini na maeneo mengine. Al-Imamu At-Turtushi anasema hivyo, sio maneno yangu. Kwa hiyo kama nchi yapata mtawala ambaye anaelewa madhhabu ya ahli sunna na haki kabisa, hii minasaba yote anaipiga marufuku hii. Bali wamefikia hawa watu kuwadanganya watawala na baadhi ya viongozi, kuwaonyesha haya mambo ni mambo ya dini. Watu wanatoa hela nyingi. Kisikia hizi shughuli leo kuna hivi ngamia 30, wewe mziwani na ngamia 30 hela unapata wapi? Kwa una hela ungefanya uganga wewe? Pata wapi hela? Lakini mwapewa. Na ndio maana kwenye hafla zenu kuna waziri fulani pembeni, pana waziri fulani pembeni. Fikiri wanakuja bure bure tu wale waheshimiwa. Twajua nje mna mipango mnaitengeneza. Sasa watawala, anasema al-Imam at-Turtushi, watakiwa wawazuie hawa na manaibu wao wawazuie kuhudhuria katika misikiti na maeneo mengine. Wala yahillu li ahadin, na si halali kwa yoyote, yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdhura ma'ahum, haifai kwa yoyote mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho kuhudhuria pamoja na hawa masufi kwenye vikao kama vile. Wala yu'inuhum ala batilihim, an yahdhura ma'ahum wala yu'inahum ala batilihim, na asiwasaidie katika batili yao. Kwa nyinyi msitoe hela zenu katika hizi hafalati za maulidi au kadha, kuna hivi leo kuna samaa, leo kuna dhikri, watu wakawa waruka huko na kukohoa na kupiga madufu. Msitoe hela zenu, mnodanganywa, hampati kitu. Wa hadha madhhabu Malik wa Shafi'i wa Abi Hanifata wa Ahmad wa ghairihim min a'immati almuslimin. Na haya bwana tumewasimamia sisi mnotuita mawahabi. Anasema At-Turtushi, haya ndiyo madhhabu ya Maliki na Shafi na Abi Hanifa wa Ahmad na wengineo min a'immati almuslimin. Yeye al-Imam al-Albani ukurasa huu wa 169 anaonyesha kwamba maneno haya ameyanukuu katika Kafu Ru'a an istima'i al-alati as-sama' lilfaqih al-Haytami. Ana kitabu kizuri ametaja masala haya. Ni kitabu pia tunacho maktaba kitabu hichi, alhamdulillah.
Wa minhum, anasema al-Imam al-Albani, na katika wanaochuoni ambao pia wamekemea mambo haya al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi anasema huwa Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi al-mashhur al-muallif, mtunzi au muallifu al-Jami' li ahkam al-Quran, tafsiri al-Imam al-Qurtubi maarufu. Amekufa mwaka 671. Ikiwa ndivyo al-Imam Ibn Taymiyyah na miaka mingapi? 10. Anakufa al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi anasemaje? Wa amma mabtada'ahu as-sufiyatu, ama yale walioyazusha masufi, fi dhalika, katika hilo, famin qabili ma la yukhtalafu fi tahrimihi, ni katika mambo ambayo ma la yukhtalafu, mambo ambayo hakuikhtalifiwi juu ya uharamu wake, hakuikhtalifiwi, yani hakuna khilafu juu ya uharamu wake. Lakini an-nufusa ash-shahawaniya, nasema lakini nafsi za matamanio zilizojawa shahawa, ghalabat ala kathiri mimman yunsabu ila alkhair, nafsi hizi zimezidi kwa wengi wanaonasibishwa kwenye khair. Huyu ni shekhe bwana, nasema ile nafsi an-nufus ash-shahawaniya zimewazidi, hatta laqad dhaharat fi kathirin minhum fi'latul majanin, paka imedhihiri kwa wao matendo ya watu wenda wazimu, almajanini wasibyan, tu anarukaruka kama mwenda wazimu, piga kichwa huko, haswa masufi wale kwenye midadi yao utakuta wanakohoa au dhikri aina fulani, ukiona kama vile wenda wazimu na watoto wadogo. Hatta raqasu biharakati mutatabiqa, mpaka wakacheza kwa harakati zinazofuatana, yani wana mtindo maalum, na wote watu wazefu kwa hivyo kwenye zefu enda hivi, waweza wakasimama vijana wakapiga bega kwa pamoja, wakaenda huku wakazunguka, wataqti'atin mutalahiqa, na kukatakata utaratibu huu ambao unaendana kabisa, wakizunguka huku wazunguka wote, wakipiga bega bega upande huu, wakirudi huku wamekwenda huku. Hivyo anasema Sheikh, wantaha atawaquf, na imefikia kule kukosa haya. Wantaha, imefikia kabisa kikomo jambo la kukosa haya, biqaumin, kwa watu, minhum, ila an ja'aluha min babil qurab. Nasema al-Imam al-Qurtubi, wamejalia eti jambo hili ni katika mlango wa kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah, kwamba wakifanya haya watarajia eti wapate thawabu. Anasema kule kukosa haya, atawaquh ni kukosa haya na ujasiri wa mtu asiokuwa na haya umwafikisha katika kujalia mambo haya ni qurab wa salihil a'mal, wa anna dhalika yuthmiru saniya al-ahwal, na kwamba jambo hilo kwamba wakikaa katika midadi na wakikohoa, wakiruka, wakipiga dufu na zile nai na samaa wanaoita wenyewe, huku wanaimba, wanaona kuna athari, kuna zalishwa hali ambayo ni nzuri, hali fulani ya kumpelekea mtu daraja ya juu. Wa hadha ala tahqiqi min athari az-zandaqa. Ya maneno ya Imam al-Qurtubi anasema, na hili katika uhakika ukafanya tahqiqi ya mambo, kweli wa mambo ulivyo, hizi ni athari za azandaqa, wale mazindiki wasiokuwa Waislamu walioingiza mambo haya ndani ya Uislamu. Ila akhir kalamihi, mpaka mwisho wa maneno yake. Nenda katazama al-Imam al-Albani amenukuu, lakini pia haya yamekuja katika Ruhul Maani lil-Allama al-Alusi, yataja Allama al-Alusi maneno haya al-Imam al-Qurtubi katika Ruhul Maani jilid wa 11 ukurasa wa 80. Allama al-Albani katika Tahrimu Alati Tarab ukurasa wa 169.